Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.
Mheshimiwa Gwajima, tafadhali Mheshimiwa Mwalimu Musa Hassan Musa.
Na mimi Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana sana kwa kunipa dakika hizi chache za kusema maneno machache kuhusiana na Makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mteule. Mimi tu niseme kwamba jicho lililomuona Makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano mteule ni kubwa kuliko aliyeteuliwa. Jicho lililofanikiwa kupita kati ya Watanzania milioni zaidi ya 60 na kumpata mtu mmoja anayeitwa Philip Mpango, hilo jicho la Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kubwa kuliko jicho lolote lile. Tumezoea kuwanukuu watu wengine, tunanukuu watu wanafalsafa wa karne mbalimbali duniani. Lakini leo nataka nimnukuu Mtanzania mmoja anaitwa Pierre Liquid, aliyesema, niseme Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni konki fire. Na tena niongezee, Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yuko mawinguni, yuko juu sana. Na kwa sababu ya yeye kuwa konki fire na yuko juu sana, ndiyo maana kwa jicho lake amefanikiwa kumpata Philip Mpango kati ya Watanzania wote zaidi ya milioni 50 mpaka 60 ili awe makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mteule. Kwa habari ya Philip Mpango mwenyewe, mimi wakati naingia kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza kwenye mkutano wa kwanza, nilikuwa na tatizo kubwa sana kwenye jimbo langu kule Kawe. Kulikuwa na bandari moja ya majahazi yanayotoka Zanzibar kuja Mbweni, ilikuwa imeshindwa kufunguliwa kwa miaka mingi. Wananchi wa Kawe walikuwa wanaumizwa, wanapata matatizo. Mashehe wangu, maostadhi wangu wa Mbweni pamoja na maeneo yote walikuwa wanashindwa kuleta mafuta kutoka Zanzibar. Nilipofika hapa nilizungumza na Mheshimiwa Philip Mpango kama waziri wa fedha, akaniambia, Mheshimiwa Gwajima, ndani ya wiki mbili itafunguliwa, na leo imefunguliwa na wananchi wangu wanaendelea vizuri. Kwa hiyo Philip Mpango ni mpango kweli kweli. Kwa maneno machache nikwambie tu Philip Mpango, Biblia inasema maneno haya: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakukaa katika baraza la wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria hiyo huitafakari mchana na usiku. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto, unaozaa matunda yake hata wakati wa joto, na kila alitendalo litafanikiwa. Nikutakie mafanikio. Wewe utakuwa makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye mafanikio kuliko wote waliokutangulia. Asante sana.
Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.